Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Bila shaka hujambo, na hii leo tunaenda kujifunza mambo mengi. Tupo katika kituo cha Nyumba Salama kinachosimamiwa na kanisa la Anglikana katika mji wa Mugumu wilayani Serengeti. Nitakuwa na mkurugenzi hapa, nimemtembelea katika ofisi zake. Tutazungumza mengi, hasa atatueleza ni shughuli gani ambazo anaendelea kufanya ili kutetea haki za binadamu, lakini pia atatufundisha mengi ni kitu gani kinachoendelea hasa katika mwaka huu na ni nini wanaendelea kupigania ili kutetea haki za watoto wa kike. Yangu majina ni Prince Emma. Kaa nami ili uweze kuyafahamu mengi. Madam,
Kwa hapa sasa tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea na mapambano ya kumtetea mtoto wa kike dhidi ya ukatili wa kijinsia, hususan ukeketaji pamoja na hizi ndoa za utotoni.
na bila shaka sasa mtazamaji wangu pengine akufahamu madam.
Mimi kwa majina naitwa Merina Galibona, ni msimamizi katika kituo hiki cha Nyumba Salama ambacho kinasimamiwa na kanisa la Anglican Tanzania, Dayosisi ya Mara. Makao makuu yetu ni Musoma, Nyasho.
Naam, lengo kuu la kituo chetu hichi cha Nyumba Salama hapa Mugumu ni nini madam?
Lengo kuu la hiki kituo ni kutoa hifadhi kwa wasichana wahanga wanaokimbia swala la ukeketaji, la ndoa za utotoni, lakini pia kuna mambo ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea katika wilaya yetu ya Serengeti na maeneo ya jirani. Na malengo mengine mahususi ni kuwapa elimu watoto hawa, kuwahudumia, kuwapeleka shule, kuwapa haki zao za msingi kama watoto wa kike katika muda ambao tunakaa nao hapa.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, tumekwisha fahamu sasa kwa kifupi hii ni Nyumba Salama ambayo inapokea wasichana pengine ambao wananyanyaswa kwa namna moja ama nyingine. Tutafahamu ni wa aina gani, lakini pia endelea kukaa hapo hapo na mkurugenzi ataweza kutueleza mengi hasa kinachoendelea na ni nini ambacho wanaendelea kupigania katika maeneo haya ya Mugumu. Na madam, katika muhula huu sasa tunaona ni msimu ambao ni wa kupinga ukeketaji, na hasa tunaona pia ukeketaji ni moja ya kitendo ambacho kinaendelea kutokea katika maeneo ya hapa Serengeti. Nyie kama taasisi ya Nyumba Salama pengine mmejipangaje katika mwaka huu wa 2022 ikiwa ni mwaka ambao ni mwaka shufa wanaita Wakurya na wanaenda kukeketa na kutairi? Nyie kama Nyumba Salama mmejipangaje ili kutetea wahanga hawa wa jambo hili la ukeketaji?
Niseme wazi kwamba swala hili la kupambana na ukeketaji ni swala gumu kidogo, kwa sababu jinsi linavyotafsiriwa na Wakurya na Wangoreme linatafsiriwa kama imani. Imani kwao kwamba binti bila kufanyiwa swala la ukeketaji hataweza kuanza maisha yake, hataweza kuolewa, hataweza kufungua biashara, hataweza kufanya vitu ambavyo ni muhimu katika maisha yake. Kwa hiyo kwa hali halisi ni swala gumu kidogo kupambana nalo, kwa sababu ni swala linalohusisha imani. Na mpaka kufikia kwamba wanaamini mwaka wa unaogawanyika kwa mbili ndio mwaka ambao unaweza ukafanyiwa swala hili vizuri na lisilete shida, kwa sababu kwa Wakurya mwaka usiogawanyika kwa mbili ni mwaka wa mkosi. Lakini baada ya kuwa tumepambana sana, wao wameona sasa tunawapigia kelele, wameenda wanabadilisha mbinu zao kwamba wanafanya wakati wanapoona wana nafasi. Sana sana sasa hivi wanafanya usiku sana na kwa kificho sana, lakini pia wanafanya wakati ule ambao ni walikizo. Yaani hapo mwanzo mimi nilijifunza kwamba wanafanya ukeketaji na walikuwa wakifanya mwezi wa 12. Unaona watoto wanavalishwa nguo, wanafanya nini, lakini sasa hivi sio mwezi wa 12 tena. Pale popote panapotokea likizo, basi watoto wanajikuta katika mazingira hatarishi ya swala hili la ukeketaji. Na hapo nyuma walifanya kwa umri wa mtoto ambaye ana miaka 13, 14 mpaka 15, binti ambaye ameshaanza kubalehe. Lakini sasa hivi wamerudi nyuma kwamba wanataka wafanye kwa watoto wadogo hata wa darasa la 3, la 4, la 5. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wale bado hawajaweza kusema hapana. Kwa hivyo kwa mwaka huu wa 2022 sisi mkakati wetu tunapanga kuwafikia watoto hao ambao wazazi wao wanafikiri hawawezi kusema hapana, lakini sisi tuna uhakika kwa kuwapa elimu thabiti wale watoto wataweza kusema hapana. Kwa hiyo tuna mpango wa kufikia mashule sana ya primary, kwa sababu ndipo tunaamini watoto wadogo wanapatikana na watoto ambao bado hawajaanza kujitambua.
Kwa hapo nyuma tumefanya sana shule za sekondari, tumekutana na watoto ambao ni mabinti wameshaanza kuwa wakubwa na wale wanaelewa sasa, wanaanza kuelewa na wanaweza kukimbia. Lakini tukasahau hili kundi la watoto wa kuanzia darasa la 3. Yule mtoto ukianza kumjenga kisaikolojia, ukamwambia jambo hili ni hatari, jambo hili si jema, ni wazi anaweza akakataa, kwa sababu tayari vita imerudi kwao, maana wanaona wao ndio hawawezi kusema hapana. Kwa hiyo mkakati wetu ni kufikia mashule hayo, kuwafundisha na kuweza kuwaelekeza ni wapi wanaweza kupata msaada kwa ajili ya kujiokoa na jambo zima la ukatili wa kijinsia.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Labda pengine nirejee kulingana pengine na uzoefu wa kazi hizi ambazo pengine naweza kusema kwamba ni moyo wa upendo, lakini pia ni moyo wa huruma. Labda pengine kulingana na kazi hii, labda pengine ni madhara gani ambayo pengine kulingana na uzoefu ambao unaweza ukayazungumza hata kwa yule ambaye pengine hajafika, pengine sio wote waliopo mashuleni, aweze kuyafahamu pengine madhara gani ambayo yanatokea au yanasababishwa na tatizo hili la ukeketaji.
Madhara ya ukeketaji ni mengi. La kwanza kabisa linalotokea papo kwa hapo ni watoto kuvuja damu nyingi na wengine hata kupoteza maisha. Lakini madhara ambayo ni endelevu sasa ni yale makovu ambayo yanakuwa ni ya kudumu, yanawaathiri sana wanapokuwa wakubwa katika swala la kujifungua. Wanapata madhara muda mwingine maambukizi ya magonjwa, kwa sababu kifaa wanachotumia ni kimoja, yule ngariba anatumia kifaa kimoja kufanyia shughuli hiyo kwa watoto hata 200. Lakini pia jambo ambalo ni kubwa sana mimi ambalo nimelitathmini ni utu wa mwanamke. Utu wa mwanamke unadhalilishwa. Kwa nini mtu atolewe kiungo chake? Kwa nini mtu, hilo ni dhara kubwa kisaikolojia, mtu anakuwa kwamba alidhalilika. Wanakuwa katika mazingira ambayo wanakuwa na hofu ya maisha, wanakuwa katika mazingira ambayo hawezi kujichanganya na wengine kwa sababu tu alidhalilika na utu wake ulidhalilishwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kujitahidi kumsaidia mtoto wa kike atambue utu wake, kumsaidia mtoto wa kike atambue thamani yake ambayo asipoitambua ni dhara moja kubwa sana katika maisha yake ya baadaye.
Naam, shukrani sana mkurugenzi. Ameeleza vyema baadhi tu ya madhara ambayo yanatokana na swala zima la ukeketaji. Kwako wewe pengine hapo umekwisha sikiliza mzazi, pengine ni kijana. Hebu tutoe, tusaidiane tuweze kuwa wazalendo na wahanga wa jambo hili la ukeketaji. Ni jambo baya na lina madhara kwa binti zetu, lakini pia kwa jamii kiujumla. Labda pia madam, turejee sasa hapa ni katika nyumba salama, mnao mabinti wengi, labda pengine serikali katika siku 16 za kupinga ukeketaji, moja ya ombi ambalo pengine walipendekeza ni hawa mabinti kupata huduma bure pengine katika mahospitali yetu ya wilaya, mahospitali yetu ya mkoa. Labda kwako wewe mkurugenzi, hili jambo au pengine huu wito unaupokeaje?
Kiukweli niseme wazi, tunashukuru. Tunamshukuru sana Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kwa sababu changamoto kubwa inayokumbana na vituo vyetu ni fedha za uendeshaji. Kwa sababu tunapowapokea watoto hawa tunakaa nao kama vile ambavyo anakaa nyumbani. Anatakiwa kutunzwa kwa mambo mengi. Uniform, kuna wanaoenda shule, kuna wanaokaa nyumbani kujifunza vitu vya kuwasaidia baadaye. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kwa hiyo fedha za uendeshaji ni ngumu sana sana, hasa kwenye swala la afya, kwa sababu watoto hao wanahitaji kuhudumiwa kama wanavyohudumiwa watoto wengine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Naibu Katibu Mkuu kutupa hilo jambo kwamba sasa tunao uwezo wa kuwasaidia watoto wetu kupata afya bure. Kwa kweli ninaiomba serikali ilisimamie hili kikamilifu, litakuwa ni msaada mkubwa kwa sisi kuweza kuwasaidia watoto hawa kwa wigo mpana, kwa sababu angalau tutakuwa tumepumua katika swala la afya.
Naam, shukrani sana madam. Labda pengine mtazamaji, kwako wewe ambaye pengine unaendelea kusikiza haya maongezi, unaweza comment hapo chini kulingana na mazingira ambayo pengine Unakaa ili tuweze kupata maoni yako, ni kitu gani ambacho pengine unapendekeza kiweze kufanyika ili kuwalinda mabinti zetu hasa juu ya swala la ukeketaji, maana ni janga hasa katika baadhi ya mikoa ikiwemo mkoa wa Mara. Na madam, labda pengine kuulize, usalama wa mabinti zetu ambao wanakuja katika nyumba salama pengine upo wa kiasi gani? Kwa sababu si wote wanaoamini kuja hapa. Kuna wengine wanaogopa kwamba pengine naweza nikaenda pale nikafatwa nikapigwa. Labda pengine usalama kwa mabinti wanaokuja hapa ukoje, madam?
Usalama wa mabinti zetu, niseme wazi kwamba wanapofika hapa usalama wao unakuwepo, usalama wao ni mkubwa, kwa sababu tunapowachukua kukaa nao hapa hatuwachukui kwa matakwa ya kituo peke yake. Tunaihusisha serikali, afisa ustawi wa wilaya anafahamu, afisa maendeleo wa wilaya anafahamu, polisi wanahusika. Kwa hiyo ni weke wazi kwamba usalama wao upo, na ndio maana hata tunao uhuru wa kuwapeleka shule za jirani. Na kwa bahati nzuri ni kwamba wale watu ambao, yani ndugu zao au familia waliokuwa wakitaka kuwafanyia matendo hayo, wakigundua tu kwamba wamekimbilia nyumba salama, wao wenyewe wanasema wale wameshafika serikalini, hatuwezi tena kuwagusa. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru kwamba ofisi zetu za wilaya, serikali za kijiji na mitaa, watendaji tunashirikiana nao vizuri kabisa na wanatuhakikishia usalama wa kwetu sisi watumishi, lakini pia usalama wa watoto wanaokaa hapa. Nikuweke wazi kwamba mimi hapa nina mabinti zaidi ya 25, lakini ukiangalia wote wako shule na wote wanaenda na wanarudi salama. Kwa hiyo usalama tunao, tunashukuru sana halmashauri yetu ya Serengeti, usalama upo. Sema ambacho tunaomba tu ni bado hatujakaa vizuri kifedha, lakini tunataraji kuwawekea usalama zaidi, yani kuwawekea uzio ili wakae ndani ya mazingira ambayo wakitoka wakirudi basi wanakuwa ndani. Lakini mpaka sasa hivi tunamshukuru Mungu, hawajaja watu kutoka huko vijijini kuja kutusumbua, na endapo watatokea huwa ni mara moja wanadhibitiwa na ofisi za polisi.
Naam, shukrani sana madam, umeeleza vyema, lakini pia naamini hata mtazamaji anaendelea kukusikiliza amekwisha pata kitu fulani. Naam, shukrani sana mkurugenzi kwa maelezo mazuri ambayo umeweza kueleza. Labda pengine sasa utueleze pengine katika mwaka huu 2022 ni kitu gani ambacho unawaahidi watazamaji, lakini pia wananchi wa wilaya ya Serengeti ili kuhakikisha kwamba mabinti ambao pengine wanakuja kupata huduma hapa watakuwa salama, au pengine kulingana na mikakati yenu ya huu mwaka ambao ni wa kukeketwa, pengine ni kitu gani ambacho unawaahidi watazamaji?
Kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya, ninaahidi kwamba tutapambana vikali kutetea haki ya mtoto wa kike, tutapambana vikali kutetea utu wa mtoto wa kike, na tuwaweke tu wazi kwamba huko vijijini tutashirikiana na kituo cha polisi kuhakikisha kwamba matendo haya yanasitishwa na mtoto wa kike anapata uhuru wake na kukaa nyumbani kwa amani bila kupambana na mambo ya ukatili wa kijinsia.
Naam, shukrani sana mkurugenzi wa shirika la Safe House Nyumba Salama Mugumu. Ameeleza vizuri, lakini pia ametoa neno kwamba ataendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba utu wa mabinti unaendelea kusimamiwa na wanapata haki zao na kupata hata elimu, maana hii ni moja ya haki za mwanadamu. Labda pengine madam, pengine tutakwenda sasa kumalizia na pengine neno lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaona ni serikali ambayo inaendelea kupigania haki za binadamu. Pengine mama yetu Samia amejipanga vizuri, labda kwako wewe ambaye pia ni mkurugenzi ambaye unasimamia masuala ya haki za binadamu katika upande huu wa nyumba salama, ni kitu gani ambacho unaweza kukiambia serikali au pengine kuomba serikali ili kuonyesha ushirikiano ili kuhakikisha kwamba haki hizi zinaenda kufanywa vizuri?
Mimi la kuiomba serikali, ninaiomba tu iendelee kupigania haki za watoto wa kike. Mtoto wa kike ndiye mama baadaye, mtoto wa kike ndio mlezi wa familia, mtoto wa kike ndio anayejenga, ndio anayeanza kutengeneza msingi wa kuwajenga Watanzania. Kwa hiyo wizara na wengine wote wanaopambania haki za binadamu, haki za wanawake, tuendelee kusimama imara kutetea haki ya huyu mtoto wa kike ili baadaye awe mama bora, awe mama ambaye ana uwezo wa kusimamia familia yake vizuri na kuwatengeneza Watanzania ambao watakuwa ni wazalendo kuliko kutengeneza Watanzania ambao wameharibika kisaikolojia.
Na kwa mfano, ninamshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuleta huu mpango wa kuwasaidia watoto wa kike ambao walikuwa wamepitia vikwazo wakashindwa kumaliza elimu zao za sekondari. Kwa kweli mimi kwangu nimelipokea, na kwangu ninaye binti ambaye tayari nimempeleka shule. Alikuwa amepitia kikwazo kupitia haya mambo ya ukatili. Amepata shida akashindwa kumaliza kidato chake cha 4. Lakini sasa ni neema kwake, ana furaha, anaenda shule. Kwa hiyo mambo kama hayo tuendelee kupambania hawa wamama ili baadaye tujenge taifa ambalo liko imara.
Naam, shukrani sana mkurugenzi wa Safe House katika mji wa Mugumu yani Serengeti. Amezungumza mengi hasa yanayohusu haki za binadamu. Na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Endelea kufuatilia Serengeti TV ili uweze kuyafahamu mengi. Tumekwisha fahamu mengi. Ulikuwa nami Prince Emma. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com. Tukutakia siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.